إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستشفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. آمين ربي آمين. Ikiwa leo tunaingia mlango nambari 252, mlango ambao unazungumzia masala ya dua kwa ujumla. Hapo kabla tulizungumzia dua mbalimbali katika sehemu mbalimbali, na kabla mlango huu ulikuwa mlango kuzungumzia ad-dua bi dhahri al-ghaib, dua ambayo utamwombea nduguyo lakini katika pahala ambapo mwenyewe hayupo wala hana habari. Leo tunazungumzia dua kwa masala mazima kiujumla, na ndio maana utaona kwamba Alimamu Nawawi rahmatullahi alayhi hakuweka aya katika mlango huu kama ambavyo milango mingine. Ameanza moja kwa moja tu pamoja kuanza na ahadith. Umeelewana eh? Hakuweka aya kama ambavyo anafanya katika milango mingine. Ameanza moja kwa moja na nini? Ahadith. Na hadithi ya kwanza tunakumbana nayo ni hadithi ya Sayyidina Usama ibn Zaid radiyallahu anhum. Usama ibn Zaid radiyallahu anhuma, yeye na babake Mwenyezi Mungu amwiradhi. Na huyu Usama ni mmoja katika masahaba wakubwa kabisa, Usama bin Zaid, na historia yake ni kubwa, si pahala pake, lakini tuseme tu kwamba yeye ni katika wapenzi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika watu wa karibu kabisa ambao Mtume alikuwa akiwapenda sana, kiasi kwamba anasema alipokuwa mdogo, basi Bwana Mtume sallam alikuwa anamchukua Al-Hasan mjukuu wake, Al-Hasan mtoto wa Sayyidina Ali radhiallahu anhu na bibi Fatma. Basi Bwana Mtume akimchukua Usama ibn Zaid akimweka katika paja moja na paja la pili akimweka Al-Hasan. Naona namna vile ambavyo Mtume alikuwa akimpenda. Na kwa nini asimpende wakati Usama ni mtoto wa Zaid ibn Harith? Zaid ibn Haritha ambaye hapo kabla alikuwa ni mtumwa wa Bibi Khadija radhiallahu anha. Bibi Khadija akamtoa zawadi kwa Bwana Mtume, na Bwana Mtume sallam kama kawaida yake hakai na mtumwa. Alipopewa zawadi tu akamwacha huru, na alipomwacha huru Sayyidina Zaid akamuoa Bibi Baraka Ummu Aiman. Ummu Aiman mwanamke vile vile mwenye historia kubwa sana katika Uislamu, katika malezi ya Bwana Mtume. Ummu Aiman kwa Bibi Baraka. Alipomuoa Ummu Aiman, ndo hapo sasa alipozaliwa Usama ibn Zaid. Na mwenyewe Mtume mpaka asema kwamba Usama ni mpenzi wangu na mtoto ambaye mimi nampenda. Tumeelewana eh? Kwa hivyo ana alaka na nyumba ya Mtume katika utumishi. Kwa hiyo baba yake alikuwa akitumika katika nyumba ya Bwana Mtume na yeye mwenyewe kadhalika. Na utaona mpaka Makureishu na masahaba kwa ujumla wakijua kile cheo alichokuwa nacho Usama, wakijua Mahaba aliyokuwa na bwana Mtume juu ya nani? Juu ya Usama. Kwa hiyo kutokea kitu ambacho inatakiwa Mtume aombe kwa ukaribu kabisa, anatumwa nani? Usama, kwa kuwa alikuwa ni mtoto ambaye bwana Mtume akimpenda sana. Wazi eh? Tunaeleza kidogo ili mtu apate mwangaza huyu Usama ni nani, asije mtu akadhania Usama bin Laden. Usama ibn Zaid ibn Haritha, hibbi Rasulillah wa ibn hibbi Rasulillah, mpenzi wa bwana Mtume na mtoto wa mpenzi wa bwana Mtume sallallahu. Tumeelewana eh? Ehe. Naye akiitwa Usama ibn Zaid ibn Haritha al-Kalbi, kabila yake al-Kalbi. Sasa anapokea hadithi Usama kutoka kwa bwana Mtume rahmatullah radhiyallahu subhanallah sallallahu alaihi wasallam, anasema kwamba amesema, yani anasema Usama radhiallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, man sunia ilayhi ma'rufun faqala li fa'ilihi jazakallahu khaira faqad ablagha fi thanaa. Hadithi rawahu al-Imam at-Tirmidhi wa an-Nasa'i, hadithi sahihi. Asema hivi ya kwamba man sunia ilayhi ma'rufun, ay man sunia ilayhi ma'rufun bimalin au jahin au ilmin, yule ambaye katendewa mema, kutendewa mema kama hivi kupewa ilmu, kusomeshwa, kutendewa mema kama kupewa mali, kutendewa mema kama kusogezwa pahala mbele zaidi, mambo mema yako mengi, mambo mema yako mengi. Hata mtu kakupa gilasi ya maji, kakusaidia nafasi, kakuwekea mbele, kakusaidia, mambo mema yako mengi sana. Tulisoma zamani hapa katika milango iliyopita kwamba kukithirika kwa njia za kheri ziko nyingi sana, nyingi sana. Sasa chochote chema atakachokufanyia nduguyo Muislamu, ndio Mtume anasema man sunia ilaihi ma'rufan, atakayefanyiwa mema. Katika hadithi nyingine Mtume akasema kwamba fakafi uhu, basi mtu kama yule na amlipe, aliyekufanyia jema mlipe. Mtume akasema hivi katika hadithi nyingine, fa in lam tajidu ma tukafiuhu, ikiwa hukupata sasa cha kumpa, pengine wewe ni maskini, huna cha kumlipa, huna pesa, huna nini cha kumlipa, huna, fad'u lahu, muombe dua. Fad'u lahu, muombe dua. Hatta tarau, mpaka utakapokuona sasa kwa kule kuomba dua, kuomba kwenu dua, annakum qad kafatumuhu, kwamba mmemlipa. Kakufanyia mtu jambo jema, kakuposea mke, hilo kubwa mno. Jambo jema dogo tu, mtu unataka kushuka, kakuwekea viatu, umetaka kudondoka, kakuzuia. Mema yako mengi, sawa, unatakiwa umlipe mtu kama yule. Sasa usishtuke, nitapata wapi cha kumlipa mimi? Kadha, hukupata cha kumlipa, muombe dua. Dua gani? Dua ziko nyingi. Ndio sasa katika hadithi yetu Mtume sasa anaweka wazi, asema man sunia ilaihi ma'rufun, atakayetendewa jambo jema, faqala li fa'ilihi, akasema kumwambia mtendaji yule jambo jema lile, sema nini? Jazakallahu khaira, Mwenyezi Mungu akulipe khairi. Akamjibu hivyo. Basi mtu huyu faqad ablagha fi thana, amekwenda mbali kabisa katika kumsifu mtu yule na kumwombea dua. Tumeelewana eh? Kwa sababu kwanza unapomwombea mtu dua, unapomshukuru kwa lugha ya Kiswahili safi, unapomshukuru aliyekutendea mtu jema, tayari umeshakiri kwamba lile ni jema kakufanyia. Tofauti na ungekuwa umenyamaza kimya, yule uliyemtendea vile tayari moyoni mwake akasema kwamba mashallah, huyu bwana katambua jambo ambalo mimi nimemfanyia. Tumefahamana jamani? Ile kusema jazakallahu khaira, tayari katika moyo wa yule aliyekufanyia imeshaingia kwamba huyu Anashukuru kwa kuwa kathamini lile ambalo mimi nimemtendea, kalithamini. Jambo la kwanza. Jambo la pili, itirafu kwa wewe sasa pale umekiri kwa Mwenyezi Mungu kwamba wewe ni mpungufu wa kulipa, lakini Allah, wallahu wal ghani, Mwenyezi Mungu ndo tajiri na mwenye kujua kulipa zaidi. Umetambua kwamba wewe mwanadamu ni mpungufu, utakavyolipa wewe huwezi kulingana na ulipaji wa nani? Mwenyezi Mungu Jalla waala, huwezi kulingana naye. Kwa hiyo umechukua jambo lile umelipeleka kwa Mwenyezi Mungu, jazakallahu khairan. Tumeelewana eh? Ndio maana mpaka Waarabu wakasema kwamba idha qassarat yadaka bil mukafaa, msemo wa Kiarabu, idha qassarat yadaka au idha qassarta yadaka bil mukafaa, ikiwa mdomo ni mkono wako umekuwa mfupi katika kutoa kulipa, falyatul lisanaka bishukri wa dua, basi ulimi wako uwe mrefu katika kushukuru na kuomba dua. Mkono wako ukiwa mfupi, mkono wako ukiwa nini? Ukiwa mfupi, basi uwe mrefu ulimi wako katika kushukuru na kuomba dua. Msiba ni kwamba hata huo ulimi nao huwa vipi? Huwa mfupi vile vile. Huo ndio msiba wa kutokuthamini kile ambacho nduguyo amekufanyia. Tatizo kubwa tunalo sisi, kutokuthamini mtu lile kile ambacho amekufanyia. Na wakati mwingine tunakuwa na matatizo, tunaona sisi tuna haki ya kusaidiwa na mtu. Kwa hiyo akikusaidia huoni kwamba akakusaidia, unaona kama katenda haki yako. Sijui mnanielewa hapa? Yaani wale wakati mwingine wale wanaomba omba wanaona kwamba yeye ana haki kile, yani wewe usipompa umemnyima haki yake. Hey. Kwa hiyo hana haja ya kushukuru madhalika umempa haki yake. Tumefika hadi kama hii sisi. Tumeelewana? Kwa hiyo hadithi hii Mtume ametuwepesishia jambo gumu kalifanya jepesi, kwamba si lazima utafute pesa au nini au nini ya kulipa. Hapana, kuna njia nzuri ya kumlipa mtu kama yule. Asante, shukran, jazakallahu khaira au khairal jaza, Mwenyezi Mungu akupe malipo mema au malipo mazuri. Tumeelewana? Au mwambie kufita sharran, Mwenyezi Mungu akukinge na nini? Na shari. Wajuzita khairan, na huo umepewa mambo ya khairi. Tumeelewana? Ndani yake kuna tauhidi kwamba wewe umemkiri Mwenyezi Mungu kwamba yeye ndiye tajiri, yeye ndiye mwenye kutoa, mwenye kujua kutoa, yeye ndiye mwenye kujua kile kinachostahiki kupewa mtu yule. Tumefahamiana eh? Na zaidi inatia furaha kwa yule ambaye kakufanyia jema. Akikushukuru mtu unapata moyo kiasi kwamba siku ya pili uko tayari mtu kama yule kumsaidia kwa sababu ana shukurani. Hakuna kiumbe aliyekuwa mbaya kama kiumbe ambaye hana shukurani. Kiumbe mbaya sana. Kiumbe ambaye mbaya sana kiasi kwamba anakuwa mbaya kuliko mnyama. Maanake paka ama mbwa ukimpa kitu basi anakula, alafu ile mkia yake anatikisa hivi au anajisugua sugua, ile ni shukurani kwako. Ile ni nini? Shukurani kwako. Binadamu akiwa ana shukurani kwa mtu mbaya sana, mtu mbaya mno anakuwa. Tumeelewana eh? Hii hadithi ya kwanza. Na katika Al-Musannaf ya Ibn Abi Shayba anasema kwamba Sayyidina Umar radhiallahu anhu amesema, law ya'lamu ahadukum ma lahu fi qawlihi li akhihi jazakallahu khairan. Anasema Sayyidina Umar, ingekuwa mmoja wenu anajua kile anachopata yeye msemaji, sio yule anaolipwa. Law ya'lam ahadukum ma lahu, angekuwa mmoja wenu anajua kile anachokipata yeye, huyu msemaji, fi qawlihi li akhihi, anaposema kauli yake kumwambia nani? Nduguye, akasema jazakallahu khairan la akthara minhuma li ba'dukum li ba'd. Sayyidina Umar anasema kwamba mngelifanya wingi wa maneno kama haya, kwa kuwa kule kusema kumbe kuna faida kubwa sana kwa kwa msemaji. Jamaa, tunaelewana eh?
Hadithi hii ina mafunzo ya kwamba kabuli dua min almu'min, kupokelewa dua kwa Muislamu, wa adamu almannu bil ihsan, na kuacha mtu kusimbulia, wal i'tirafu bil jamili li ahlihi, na kujua wema na kurudishwa kwa yule ambaye kaufanya, kutambua wema na kurudishwa kwa yule ambaye nini kautenda. Ukimwambia jazakallahu khaira, maana yake umetambua wema aliyokutendea na sasa unamwambia dua. Twende katika hadithi ya pili ya Jabir. Jabir ibn Abdullah, huyu itakuwa al-Ansari radhiallahu anhum, yeye na babake. Na huyu Jabir vile vile habari yake kubwa, nakumbuka kuna siku tulizungumza hapa habari ya Jabir, nakumbuka sijui amesahau eh? Jabir huyu ni katika watu wakubwa katika Uislamu. Baba yake Abdallah alikuwa katika watu waliokufa katika mwanzo mwanzo wa vita vya jihadi, kama mtakumbuka. Mmekumbuka sasa eh? Abdallah alimwita mwanawe Jabir akamwambia, mwanangu, mimi nakwenda katika vita na mimi na watoto wengi ndugu zako wa kike, na wewe ndio mwanamume ninakutegemea. Mimi huku naweza nikafa nisirudi huku. Sasa mwanangu, nakwambia mimi nina madeni. Kama mtakumbuka, Abdallah akenda vitani wa fi'lan akauawa. Fakana Jabir hazinan mahzunan muhtamman, Jabir akawa ana huzuni mno sababu yake kafariki. Bwana Mtume akamwambia ya Jabir, kamkuta kakaa chini baada ya vita anadia, kama ya Jabir, wewe usisikitike, baba yako huko aliko anapata mambo si kawaida. Ndio maana ikashuka ile aya nini, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allahu min fadli, kama qala subhanahu wa ta'ala. Lakini nini mwisho wake? Wayastabshiruna billadhi lam yalkhafu bihim min khalfihim alla khawfun alayhim wala hum yahzanuna. Kama mtakumbuka habari yake ilikuwa nzito bwana huyu. Umeelewana eh? Jabir anasemaje naye? Qala, anasema Jabir radhiallahu anhu, anasema kwamba qala sallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehema zimshukie, la tad'u ala anfusikum wala ala auladikum wala tad'u ala amwalikum la tuwafiqu min Allahi sa'atun yus'alu fiha ata'a fayastajiba lakum. Subhanallah. Asema Jabir kwamba Mtume kasema la tad'u ala anfusikum, msijiombee nafsi zenu mabaya. La tad'u ala anfusikum, msijiombee nafsi zenu mabaya. Tumeelewana? Na hii tabia hizi watu wengine wanazo. Kama sikufanya mimi nigeuke mbwa, labda mimi si mwana halali. Wewe bwana wewe, mbona unafika mbali kwa nini kote huko? Mfahamiane? Labda mimi si kitu gani, labda si kitu gani, mimi si nini. Mtu anaapa kwa kujiegemezea mwenyewe mambo mabaya. Ndio Mtume anakataza msijiombee nafsi zenu mambo mabaya. Si nyie tu, wala tad'u ala auladikum, wala msiombee watoto wenu mambo mabaya. Na hii habari wa kina mama wengi wanayo hiyo. Nenda mwana kwenda wewe, inshallah usirudi hapa. Naam. Likukuta la kukukuta uko unakokwenda. Tumefahamiana eh? Mtoto keshaharibu nyumbani, kavuruga. Mtoto ni mtoto, kukosa ni pahala pake. Tunakosa sisi watu wazima, itakuwa watoto bwana. Mtoto ni mtoto, kukosa ni pahala pake. Sisi kila siku tumkosea Mwenyezi Mungu na atatusamehe. Sasa mtoto kavuruga, basi mama tena pale anaanza kumtoka maneno makubwa mno, mwana mlaanifu we. Hivi ndio ilivyo. Au jamani, hamsikii habari kama hizi? Ugongo na gari uko sudi kabisa nyumba hii hapa. Ndio maana wazee wetu zamani wakitaka kumtukana mtu basi kumwambia mtoto wa halali wewe. Mungu akuhidi wewe, Mungu akuhidi, namwambia. Maana Mungu akuongoze. Hamuombei dua mbaya. Kwa sababu ulimi wa mzee kwa mtoto ni kitu kikubwa mno. Jambo la kwanza.
Ulimi wa mzee kwa mtoto ni kitu kikubwa mno. Kama ambapo unapomwambia kheri mwanao, Mwenyezi Mungu dua ile anaikamata haraka sana kwa sababu ya mdomo wako mzee kwa mtoto wako. Kadhalika katika jambo la shari, Mtume akasema tena, wala tad'u ala amwalikum, wala msiombee vile vile dua mbaya kwa mali zenu. Na dua mbaya maana yake dua mbaya ni kama inakuwa kama laana ile. Kama ni kama laana. Unapomwambia mtoto mwanao au nduguye, mja wa laana we, maana yake ni kwamba umetoa laana kumpa yule mtu. Na ubaya na tatizo la laana ni kama bomu ikitoka mdomoni kwako. Mtume anasema kwamba laana ikitoka inakwenda inazunguka, inamtafuta yule ambaye anastahiki laana ile kumkuta. Kama haikumkuta laana ile, sasa inarudi kwako msemaji. Pengine yule Muislamu anatoa shahada mbili, haparamii maasi makubwa, hana akbarul kabair, hana maasi makubwa yule, hajapata kuua, si mchawi, si mwanga, hastahiki kulaaniwa. Wewe umemlani, chuma kile kinatoka kama drone kinazunguka. Mtume akasema inakwenda mashariki, magharibi, inakwenda mbinguni, inarudi ardhini, inatafuta nani yastahiku lihadhi alana. Haikumkuta mwenye kustahiki, sasa chuma kinarudi kwako mwenyewe, ngoma yako wewe sasa. Kwa hiyo utakuta kwamba Waislamu wengi tunajilani nafsi zetu bila kujitambua, bila kujitambua. Na Mtume akasema kwamba la'nul mu'min kakatlihi, kumlani Muislamu ni kama kumuua. Kitu kibaya mno. Fikiria Muislamu mwenzio anatoa shahada, unamuona kabisa anaswali na kila kitu, unakwenda kumchinja. Fikiria, ndio kumpa nini? Kumpa laana. Na Mtume kamtoa katika Uislamu mtu ambaye kwamba ana tabia kama hizi za kulaani watu. Laisa almu'min bitta'ani, Muislamu hawi na sifa za kulaani lani. Laisa almu'min bitta'ani wala laani, hana sifa za kutukana tukana wala kulani. Tumeelewana eh? Kwa hivi ni mambo makubwa Muislamu kuwa na tabia chafu kama hizi. Na hizi wallahi watu wengi wanazo hizi. Mbwa we, mtu anamwita mwenzio mbwa. Naam, mbwa. Punda we, mtu anamwita mwenzio punda. Hajui kwamba lile linarudi kwake mwenyewe. Wala tadu ala amwalikum, wala msiombee vile vile dua mbaya mali zenu. Kama sikuuza mimi hii, labda ingie moto. Labda ingie moto hii, lakini mimi nakwambia hii nauza. Kwa nini Mtume akasema maneno haya? Anasema kwamba la tuwafiqu min Allahi saa, haiwafikishwi kwa Mwenyezi Mungu saa yusalu fiha ataa, isipokuwa saa hiyo hupatikana nafasi ya kujibiwa mtu kile anachokiomba, fayastajiba lakum, mkajibiwa. Sasa kama ulikuwa katika jazba, katika hasira, katika nini, hakuna tena, ndio ishatoka hiyo. Tumeelewana eh? Ulikuwa katika hasira ukamwombea dua mwenzio mbaya, ukamwombea mwanao, ukamwombea kitu gani, ukishasema ndio ishatoka. Ndio maana Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani, wa qul liibadi yaqulu allati hiya ahsan, Muhammad, waambie waja wangu waongee waseme maneno yaliyokuwa mazuri. Wa qul liibadi yaqulu allati hiya ahsan, waambie waja wangu wakiwa wakiongea waongee maneno mazuri. Shetani anapenda kuchukua maneno kama yale kumshawishi mtu, kumtia mtu wahaka, ili limtoke neno moja baya hivi akufuru pale mara moja, amlani mtu, yeye ndo anafurahi. Tumeelewana eh? Kwani kuna tatizo gani mtu kumwambia rahimakallah, jazakallah khaira, Mwenyezi Mungu akupe? Kuna tatizo gani? Kuna tatizo lolote? Lakini inakuwa ni tabia mbaya mtu anayo ya kutukana tukana, kazoea mabarza barza haya mambo ya kiunihuni, marafiki sehemu za kiunihuni. Kwa hiyo yeye kazoea yale mambo ya kiuni yale, yeye likimtoka tusi, likimtoka shutuma, lawama. Sasa anajua Muislamu kwamba hayo anayosema hayo Mwenyezi Mungu anasema kwamba inna sam'a wal basara wal fuada kullu dhalika kana inda rabbi na rabbika, kama qala ta'ala mas'ula. Mwenyezi Mungu anasema katika aya kama alivyosema kwamba tambua kwamba masikio yako, unachokisikiliza, unachokitamka, unachokisema, unachokifikiria, yote siku ya kiyama yatakuja kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa nini umesema hivi? Tumeelewana eh? Kwa hivi yatakiwa Muislamu awe na hadhari sana, linalomtoka liwe la kheri, kwa kuwa hajui wakati gani Mwenyezi Mungu atakubali dua yake. Tayib, hadithi hii ina mafundisho yafuatayo. Annahyu ani duai ala nafsi, kama tulivyoona makatazo kwa kujiombea mabaya, makatazo kwa kujiombea mabaya, awil aulad, au kuombea watoto mabaya, awil mal, au kuiombea mali, bishai'in min ad-darar, kupata matatizo, kupata madhara. Lialla yusadifu hadha ad-du'a al-qabul, dua hii isije ikawafikiana na wakati ambao Mwenyezi Mungu anakubali dua zetu. Kwanza. Pili, innal azmina, hakika nyakati, khawasan, hakika kuna nyakati ambazo kwamba ni special, yatakabbalu Allahu, Mwenyezi Mungu anakubali katika nyakati hizo dua zetu. Kuna nyakati maalum kabisa Mwenyezi Mungu anakubali dua zetu. Falyatakhayyar almu'min, muislam atakiwa awe very carefully, achunge, achague asaa almubaraka lidua, nyakati ambazo zenye baraka na kukubaliwa nini dua zetu. Waliyakun duau khairin wa rahmatin wa afya, na dua zake ziwe nini za khairi na rehma na mambo mazuri mazuri ya afya. La dua adhabu wa halak, asiwe na mtu wa kuomba dua za adhabu na kuangamiza. Na nyakati ziko nyingi. Siku moja tulitaja habari nyakati za kukubaliwa dua ni baada ya swala, baina ya adhana na iqama. Nyakati ziko nyingi, nyakati ziko nyingi. Twende katika hadithi ya tatu. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasul sallam qala, hadithi kutokana kwa Saidina Abu Hurairah. Na huyu na vile vile tumjua Abu Hurairah ni nani eh? Ehe, ni mbwana mkubwa kabisa katika masahaba watukufu. Anasema kwamba amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid, pahala ambapo mja anakuwa karibu mno na Mwenyezi Mungu ni pale anapokuwa kasujudu, anapokuwa kasujudu. Fa akthiru du'a, basi unaposujudu pale fanya wingi wa kuomba Mwenyezi Mungu, fanya wingi wa kuomba Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Pale utakuwa ukifika utulie. Kama ulikuwa ukitafuta nafasi ya kuwa karibu na aliye mtukufu, nafasi ni hiyo. Kama unakwenda kufanya appointment ya kuonana na kiongozi wa kidunia, balozi, raisi, mjumbe, mwakilishi, waziri, basi tambua kwamba Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko wote hao. Ukipata nafasi ya kuwa karibu naye, itumie vizuri, itumie vizuri. Na katika sijida tumesema mara nyingi ni pahala pa dua, si pahala pa kusoma Qur'ani. Pale kila kitu kuna wakati wake. Mtume kasema nini? Fa amma rukuu fa'adhimu fihi rabb, ama katika kurukuu pale mtukuze Mwenyezi Mungu. Na ndio maana pale tunasema subhanaka allahumma rabbana bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaika, na dua nyingine sajada wajhiya lilladhi khalaqahu wa shakka sam'ahu wa basarahu, na dua nyingine subhanaka dhil jabaruti wal malakuti, na kuna dua nyingi pale zinasoma. Tumeelewana eh? Qur'an ni kitu kikubwa mno. Qur'ani maneno ya Mwenyezi Mungu, herufi moja unapata thawabu 10, lakini pale si pahala pake, pale si pahala pake, pale ni pahala pa kumsifu Mwenyezi Mungu. Mtume akasema fa'adhimu fihi rabbi. Wa amma sujud, ama katika sujudu, fajtahidu fi du'a, Pale sasa mtu ajitahidi kwa nini? Kwa kuomba. Akasema fakaminun an yustajaba lakum. Pale kuna possibility kubwa ya mtu kukubaliwa dua yake. Tumeelewana eh? Na dua ziko nyingi, na ni vizuri mtu kashikamana na dua al-ma'thur ambazo zimepokewa kama zilivyokuja katika Qur'ani, katika hadithi. Hakuna ubaya pale kusoma dua kama hizo. Subhana rabbiyal azim, tumesema hiyo dua moja katika ma'thur. Subuhun qudusun rabbul malaikati waruhu, hiyo vile vile ndio zimekuja nyingi. Faqaminun an yustajaba lakum, ay harriyun, yani very possible, ni jambo ambalo linawezekana sana pale mtu akafanya nini, akakubaliwa kuomba, akakubaliwa dua yake hiyo. Na wako baadhi walioelewa maneno haya Bwana Mtume wakaona du, hapa ndo pahala mtu anapokaribu na Mwenyezi Mungu, basi mimi nitaomba nife nikiwa hapa pahala hapa. Sisi tunaelewana jamani eh? Kuna watu walioelewa maneno haya Bwana Mtume wakenda deep zaidi kwamba si kuomba dua tu pale, lakini kuomba dua mtu afe pale pale katika ile sijida. Mmoja sahaba wa Bwana Mtume akiitwa Abu Thalaba Al-Khushani. Abu Thalaba Al-Khushani, huyu bwana aliomba Mwenyezi Mungu afe katika nini? Katika sijida. Wa fi'lan akafa katika hali kama hiyo, akafa katika hali kama hiyo. Mwingine ni Mujahidi, mufassir al-Quran maarufu, inasemekana naye alikufa katika sijida vile vile. Tumeelewana kama anavyosema Waqi' Ibn al-Jarrah. Mwingine al-Imam Musa as-Saghir alikufa akiwa Makka katika sijida. Tumeelewana. Na mwingine akiitwa Zurara Ibn Abi Aufa aliyekuwa kadhi katika mji wa Basra, kama anavyosema neno haya Imam Tirmidhi. Tumeelewana eh? Mwingine kama sikosei ni Sheikh Abdul Hamid Kishki. Kana kawaida yeye siku ya Ijumaa kabla hakwenda kuhutubia anapiga rakaateni kwanza, Mwenyezi Mungu amwafikishe katika hutuba ile. Kabla hajatoka mara zote anapiga rakaateni kwanza. Siku hiyo akapiga rakaateni na huku anaomba Mwenyezi Mungu amjalie afe katika sijida. Siku hiyo akapiga rakaateni, kapiga ya kwanza ile hakuinuka tena. Anakuja kutazama, anakutikana tayari ameshaanguka, amefariki. Jamani tunaelewana eh? Ni pale pakubwa mno. Kwa hivi hadithi nasema ya kwamba aqrab ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid. Na kuna al-akhi mmoja aliuliza hapa katika wiki iliyopita nafikiri, kuhusu kuomba dua katika sijida kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu. Na mtu aliuliza, tukasema kwamba hii ni katika masala ambayo kwamba ikhtalafa fihi ulama, wanazuoni wamekhtilafiana katika jambo kama hili. Imam Abu Hanifa sema haiwezi, haitakiwi kabisa. Pale ni pahala mbali kabisa, pahala pa adhim, hakuna kuleta lugha ambayo sio ya Qur'ani. Maimamu wengine wakajuzisha kwa sababu mtu kama huyu anakuwa awe ndo kwanza kasilimu, awe Kiarabu hakijui, na awe mtu ambaye kwamba yumo katika kujifunza. Sasa pale atasema hiyo lugha yake ambayo mwenyewe anaijua, lakini na huku anajifundisha ili aweze kumwabudu Mwenyezi Mungu katika sura inayotakiwa. Ile inakuwa kwake ni dharura. Tumeelewana eh? Ni swala ambalo lina ikhtilafu za maulama, watu watambue hivi, watambue hivi. Hadithi hii nayo ina mafundisho yafuatayo. Fadlu dua fi halati sujud, inatuonesha fadhila, ubora na utukufu wa dua mtu akiwa katika nini? Sijda.
Na kwa nini isiwe hapa pasiwe pala pakubwa, wakati mwanadamu sehemu yake tukufu kabisa ni kipaji cha uso? Mwanadamu yote sehemu yake tukufu ni uso, na ndio maana hata mwanamke kama unataka kumpiga basi anaficha nini? Anaficha uso. Anaficha nini? Uso. Hata si mwanamke, hata mtu yote wa kawaida, kama linakuja jiwe au nini, jambo la kwanza anafanya nini? Anaficha uso. Ndio sehemu tukufu mno kwake. Na katika uso sehemu tukufu zaidi ni pua. Na hichi sehemu tunasujudia hii, kipaji hichi, ndio sehemu ambayo iko juu kabisa ya mwanadamu. The utmost part ni hii. Sasa mwanadamu akichukua sehemu ya juu kabisa, akiidhalilisha akapeleka chini kabisa, hapo yumo katika tadhlili ya hali ya juu ya kiumbe huyu kwa Mwenyezi Mungu wake. Mnanifahamu jamani? Kachukua sehemu hii ya kipaji cha uso ambayo ni adhimu mno, akaipeleka chini kabisa, sehemu ambayo ni dhalili chini kabisa. Pale anajidhalilisha kwa Mwenyezi Mungu. Atakalo lisema pale latakiwa liwe zito, maana Allah anamsikiliza. Na kuna baadhi ya maimamu, mtu alikuwa akisujudu, mtu anachukua saa nzima yuko pale kasujudu tu, mpaka watu wanasema huyu bwana vipi kafa nini? Katika sala za usiku, katika sala za sunna, mtu akisujudu anatulia pale, mtu analia we mpaka anachoka mwenyewe na Mwenyezi Mungu wake. Watu waliofahamu nini maana sijida, watu waliokuwa hawakufahamu, watu wa kisisi wa kileo, ndio mtu akichelewa kidogo katika sijida unaona kwamba anatuchelewesha huyu. Huyu anafanya nini? Anatuchelewesha. Na pengine mtu unamkuta kainuka anamsubiri imamu, yeye keshafika zamani katika jalsa, imamu bado yupo katika sijida. Yeye kafahamu kwamba unaposema ile, unaposoma dua za sijida ukizimaliza tu uyamaze kimya, ushamaliza shughuli yako. Kafahamu hivyo yeye. Hajui kwamba kila pale ukimshukuru Mwenyezi Mungu, kila ukimtukuza Mwenyezi Mungu ndo kheri kwako. Sasa mtu angekuwa anajua, angetaka imam pale atulie kiasi dakika 10 mpaka 15 hivyo. Ingekuwa mtu anafanya nini? Anajua. Lakini wengi hatufahamu. Kwa hiyo fadli dua fi halati sujudi haithu yakunu almusalli aqrab ma yakunu min rabbih wa khaliqihi. Tayeb, twende katika hadithi nyingine. Wa an Abi radhiallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, anasema Abu Huraira kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu amesema, yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal qad da'awtu rabbi falam yustajab li. Anasema anajibiwa mmoja wenu, ama atajibiwa mmoja wenu, ma lam ya'jal, muda atapokuwa hana haraka. Hana haraka. Wewe piga picha ya kiongozi wa kidunia, kama ni waziri, kama ni sijui mwakilishi, umekwenda na shida zako. Sasa wewe umeomba appointment, umekwenda pale, wewe uwe na haraka kuliko uliomwendea, na wewe ndio mwenye kuomba. Inaingia akilini hii? Jamaa, mbona mnijibu? Inaingia akilini hii? Yaani umefika pale haraka haraka, mheshimiwa, mimi na haraka bwana, na haraka bwana. Sasa unasemaje? Tunataka utusaidie pale katika mambo kadha kadha kadha, mimi na haraka naondoka bwana. Yeye atakuwa na mwehu, wewe una shida alafu na haraka. Atakuwa na wewe nani? Mwehu. Sasa ndo huyu mtu ambaye ana haraka katika kumwomba Mwenyezi Mungu. Ndio maana Mtume anasema kwamba atajibiwa mmoja wenu muda atakapokuwa hana haraka. Ma lam yajal, muda atakapokuwa hakufanya haraka.
Yaqul, akasema mtu kama huyu ambaye anamuomba Mwenyezi Mungu anasema nini? Qad da'awtu rabbi, mimi bana nimeshaomba sana, lakini falam yustajab li, sijapokelewa, sijajibiwa. Anakuja mtu ana shida, anamfahamisha, bwana we omba dua fulani fulani fulani. Sasa bwana we nimeshaomba sana bwana, nimeshaomba sana, kama ni dua tumeshafanya sana sisi bwana, hujajibiwa. Wa fi riwayati li Muslim, katika mapokezi mengine ya Imam Muslim anasema la yazalu yustajabu lilabdi ma lam yada biithmin, hataacha mtu mmoja wenu kujibiwa dua zake muda atakapokuwa hajaomba mambo mabaya, au qati'ati rahimin, au muda atakapokuwa mtu kama huyu si mtu mwenye kuwatupa ndugu zake. Mmoja katika mambo ambayo yanafanya dua ijibiwe ni mtu kuwa na alaka na nduguzo, kuwaunga nduguzo. Inawezekana sana ukaruzukiwa kwa sababu ya nduguzo, sio kwa sababu ya wewe. Wewe mwenye kuomba una taksir, una mapungufu, una udhaifu chungu zima hapo ulipo, lakini unapewa. Kumbe si kwa ajili yako shekhe, kwa ajili ya wale ambao wanakutazama. Tumeelewana? Ma lam yastajil, muda atakapokuwa hajafanya haraka. Qila ya Rasulullah, masahaba wakamuuliza bwana Mtume, Mtume Mwenyezi Mungu, mal istijal, hii haraka ni ipi? Qala, akasema, yakulu, anasema mja huyu, qad da'autu, nimeomba, wa qad da'autu, nimeomba tena, nimeomba we, lakini falam ara yastajibu li, misioni kama Mwenyezi Mungu ananikubali dua zangu. Fayastahsiru inda dhalika, hapo sasa mtu kama huyu akisamka maneno kama haya anakuwa kishakula hasara, kishampa Mwenyezi Mungu sifa mbaya. Mwenyezi Mungu kafungua mikono yake bwana, anasema nini? Uduuni astajib lakum, niombeni nitakupeni. Wewe unasema mimi naomba sipewi, unasikitika. Hii ni istijal bwana, hii ni mtu anakuwa na pupa, anakuwa na nini? Pupa. Na mtu anakuwa hajui, wakati mwingine anachokiomba ni kitu ambacho kitampeleka pabaya, hajui mtu anachokiomba. Ni kama vile mtoto mdogo anaomba umpe mkasi, ule mkasi wa kukatia anataka yeye, nipe, nipe wewe baba, nipe wewe, nipe wewe, nipe wewe. Okay, msema wewe mkasi wa kazi gani wewe? Ah baba, nipe wewe, nipe. Yeye anaona dhiki upate kumpa, kumbe wewe ndio unajua kwamba huyu nikimpa atajiumiza, atajikata, atajichoma, lakini yeye hajui yule. Tumeelewana? Sasa kama humpendi unamsukumia. Kama kaomba kiwembe, nipe, nipe wewe, nipe wewe, nitakukata kucha mie. Mwanangu, kama humpendi hichi kiwembe usinitafute, lakini baadaye mimi. Sasa Mwenyezi Mungu ndo tunapoomba, kama hatupendi angetupa kile tunachokiomba hata kama kina madhara na sisi. Lakini mara kadhaa Mwenyezi Mungu tunamuomba lakini hatupi, kwa kuwa kile atakachotupa kile hakina neema na sisi. Si kila mwanadamu anatengenea kwa kupewa mali, mfano mzuri. Mwingine akipewa mali huharibika ikampeleka motoni. Si kila mwanadamu anatengamaa kwa kupewa watoto. Mwingine akipewa watoto watamkufurisha, atapita, ataiba, atanyang'anya, atadhulumu, atashindwa kumwabudu Mwenyezi Mungu wake, itakuwa mtoto kwake yeye ni balaa. Tumeelewana jamani? Mmesahau katika sura tu Al-Kahf Mwenyezi Mungu anasema nini? Wa ammal ghulam fakana abawahu mu'minaini fakhashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra. Ama yule kijana wazee wake ni waumini, watu wazuri, tumeona sisi kwamba tukimwacha kijana yule atakuja kuwaharibia wazee wake, atawakufurisha. Fa aradna an yubdilahuma rabbuhuma khairan minhu zakatan wa aqraba ruhma. Allah anasema. Sasa ule ni mfano tu kwamba mtoto anaweza kuwa balaa kubwa kwa baba.
Tumeelewana eh? Akasema sehemu nyingine, fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum innama yuridu Allahu liyu'adhibahum fiha watazhaqa anfusuhum. Usihangaike, usihadaike Muhammad na mali zao na watoto wao. Mwenyezi Mungu anawapa ili wazikodoe. Mwenyezi Mungu ataka wazikoe, wazitoe nafsi zao wenyewe kutokana na mali na watoto. Kuna mtu kama hana kitu analala nyumbani na mke wake, wanakula vizuri, akija akipata huyu usiku kucha anatoka huyu, anashinda katika viwanja, anatafuta mwanamke wa nje, anakuwa ni mtu hakamatiki kwa kuwa anacho. Kwa hiyo mtu kama huyu Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anampa kiasi. Tumeelewana eh? Kwa hiyo mmoja wenu asiseme akasema nimeomba we, nimeomba we, mimi sijibii bwana. La, akifanya hivi atakula hasara kufanya hivyo. Wayadau dua, na ataacha kuomba kwa sababu anakuwa mtu kakata tamaa kwamba kila siku tunaomba hatujibiwi. Katika hadithi moja Mtume akasema kwamba man sarrahu an yastajiba lahu an yastajiba Allahu inda shadaidi wal kurabi, yule ambaye kwamba anapenda Mwenyezi Mungu amkubalie dua zake akiwa katika dhiki na matatizo, basi falyukthiru dua fi raha, akiwa katika mambo yake mazuri mazuri, raha, hana tatizo lolote, pale ndo azidishe dua pale katika raha. Narudia tena, man sarrahu, yule ambaye anapenda an yastajiba Allahu lahu, Mwenyezi Mungu amkubalie dua zake. Wapi? Inda shadaidi, kipindi cha mashaka na matatizo, anataka pale Mwenyezi Mungu amkubalie dua zake. Falyukthir, anatakiwa afanye wingi wa dua inda raha, wakati wa raha, hana mashaka yote, yuko physical fit, mwili wake vizuri, hana maradhi, hana madeni, hana nini. Hapa sasa awe na tabia kumwomba Mwenyezi Mungu kwa wingi, ili atakapokuwa na mashaka Allahu Jalla waala anajua kama huyu mja ni mja wangu wa kuniomba kila siku. Kwa sababu kuna watu hamkumbuki Allah mpaka apate matatizo. Akipata mashaka na matatizo anakuwa mcha Mungu mkubwa sana. Tumeelewana? Allah anasema nini? Wa idha ghashiyahum mawjun kadhulali, wakipigwa na mawingu makubwa kweli kweli kama jabali, da'u Allah mukhlisina lahu din. Hapo sasa watu wanainua mikono kwa Mwenyezi Mungu, ya Allah, jalla jalalu, maradhi haya sijui matatizo kadha, mtu analia kweli kweli, anakesha usiku kucha. Lakini falamma najjahum ila albarri, wakiokolewa kama walikuwa baharini wakaokolewa wakapeleka sehemu ya salama katika nchi kavu, wanamsahau Mwenyezi Mungu kabisa kabisa, kama si yeye. Umeelewana eh? Muislamu hatakiwi kuwa na sifa kama hizo. Takiwa mtu awe ni mtu wa kumwomba Mwenyezi Mungu dumu daima, kila siku. Tumalize hadithi moja, tusome hadithi, faida hadithi hii ya kwamba ma afada alhadith, nini hadithi inafidisha? An yad'u almuslim rabbi, Mwenyezi Mungu kwanza awe na tabia ya kumwomba Mwenyezi Mungu, wa an yakuna duauhu bi khairi, na dua zake ziwe kwa nini? Kwa khairi. Kwani wewe ukimwomba Jalla wa ala khairi unakula hasara gani? Kwani ukimwombea nduguyo khairi unakula hasara gani? Kula hasara yote. Wa annahu yustajabu ma lam yad'a bi ithmin au yastajil, na ajua mwanadamu kwamba maadamu hataomba mabaya na maadamu hatofanya pupa, Mwenyezi Mungu ajue atamjibu. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mwenyezi Mungu na mkiwa na yakini kwamba Mwenyezi Mungu atakujibuni. Vile vile hadithi yafidisha anna al-istijal al-mani'i min al-ijaba, Pupa anapoifanya mtu katika kutaka kujibiwa, huwa alladhi yuaddi ila tarki dua, ndiyo inampelekea mtu sasa mara ya pili asiombe tena, kwa sababu ya kuwa na nini? Pupa ya kutaka kujibiwa dua hiyo. Tusome hadithi moja ya mwisho. An Abi Umama, kutokana na Abu Umama radhiallahu anhu, qala, amesema qila li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ay dua asma'a, palisemwa kuambiwa bwana mtume, kuulizwa ay dua asma'a, ni dua gani ambayo, yani asma yani akrabu lilijaba, dua gani ambayo iko haraka mno kujibiwa? Anakusudia hapa manake kwanza ni dua na pili ni nyakati zipi. Mtume sallam akasema jawfa al-layl al-akhir wa dubura as-salawati al-maktubat. Akasema jawfa al-layl al-akhir, katikati ya pinga pinga la kipande cha mwisho cha usiku. Kwa sasa hivi unasema kwamba saa 9 hivi kiasi, maana usiku unaanza saa 4 hivi unakwenda mbele, saa 4 usiku wa mwanzo, ifika saa 7 usiku mkubwa unakuwa, 7 mpaka 8 usiku mkubwa, saa 9 ni usiku wa mwisho. Ndio maana Allah akasema nini? Wabil ashari hum yastaghfiruna, watu wema, waja wema katika karibu na alfajiri hivi ndio wanakuwa wamekwenda deep, wamezama katika istighfar, kwa kuwa ndio wakati mwafaka zaidi. Kwa hiyo bwana Mtume amechagua sehemu mbili ya kumjibu bwana huyu, jawfa al-layl, jawfa al-layl al-akhir, ay thuluthi al-layl al-akhir, sehemu ya mwisho kabisa ya usiku. Tukiugawa usiku sehemu tatu tumesema, mwanzo wa usiku, katikati ya usiku na mwisho wa usiku. Mwanzo wa usiku tumesema kama 4 4 hivi, 3, kuanzia 3 usiku tayari. Ukishakuswali isha tayari usiku umeingia. Mwanzo wa usiku 3 4 5 mpaka 6, 6 na nusu, kuanzia 7 na kwenda mbele, huu ni usiku mkubwa sasa. 7 ni usiku mkubwa, 8, 8 na nusu, 9, sasa hapo ni usiku wa mwisho. Sehemu ya mwisho wa usiku ndio hii Mtume alikusudia. Na kisha akasema wadubura salawat almaktubat, na mwisho wa hizi swala zilizokuwa fardhi. Tumeelewana eh? Yaani mtu akimaliza kuswali Isha, kamaliza kuswali magharibi, kamaliza kuswali sala gani hizi swala za fardhi hizi, Isha, magharibi, alfajiri, akimaliza kuswali sasa, ule ni wakati mzuri sana mtu wa kumwomba Mwenyezi Mungu wake. Tumeelewana eh? Ndio maana katika mambo ambayo mimi siyapendi kabisa msikitini ni kwamba imam katoa salamu, anainuka mtu pale pale, ndugu zangu, salamu alaykum, mimi nina shida kadha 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 kadha. Inakuwa si nzuri kabisa, si nzuri, kwa sababu unawatoa watu katika attention ya Mwenyezi Mungu, unawapeleka katika mambo yako wewe. Sasa sisi tuache kabisa kumwomba Mwenyezi Mungu, na pale pana dua maalum, pana nyiradi pale, pana nafasi chungu zima ya Allah kuombwa, tuanze kukusikiza wewe sasa na shida zako. Inaudhi jamaa, tumeelewana jamani? Lakini Waislamu utawaambia nini? Ndio mtu anasubiri pale pale, ikitoka salamu tu, mimi mnavyoniona hapa na mpira, nimeitua mpira na kwenda haja kwa mpira, na mnaponiona hapa leo ya tatu miskula na nimeskilimu jana tu. We bwana we, kwa hiyo ndugu zangu hapa mimi ndo nishafika tena, nimeandikiwa dawa, natakiwa pesa, sijanunua bado. Mtihani wanatukosesha concentration pale ya Mwenyezi Mungu. Mtume kasunisha baada ya swala kuna dua nyingi sana.
Allahumma anta salam wa minka salam, mpaka mwisho wa dua hii. Subhanallah, hizi zinakwenda mara 30, kama unavyojua mara 33. Kuna dua nyingi, na hadithi yetu inaonyesha kwamba pale ni kipindi ambacho Mwenyezi Mungu anakubali dua za waja wake. Lakini ndio hivyo sasa, mtihani umekuwa mkubwa, na wakati mwingine kwa bahati mbaya, huku kasimama kipofu, kule kasimama kiziwi, kule kasimama loslimu. Kuna left wing, kuna right wing, kuna midfield. Sasa unageuka na salamu alaykum ndugu zangu, hujasikia huku nasikia kusema subhanallah, imekuwa msikiti, imekuwa daladala. Tumeelewana? Ni nafasi kubwa mno tunakuwa tunaiacha. Mwenyezi Mungu amesema wazi kabisa, fa idha qadaytumus sala fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum, mkimaliza kuswali mtajeni Mwenyezi Mungu. Pale ndo pahala pa dhikri na dua, si pahala pa mtu kukubabaisha na kukutoa katika lengo. Tufahamiana? Hadithi hii ina faida zifuatazo, muda umemaliza. Tusome faida yake ni kwamba bayanu arjal awqati alijaba ad-du'a, pamewekwa wazi. Tumeelewana eh? Hadithi yatufundisha arja, subhanallah, al-awqat, wakati ambao unatarajiwa sana kabisa wa dua. Arja al-awqat al-ijaba ad-du'a, wakati ambao unatarajiwa sana kwamba ukiomba wakati ule utajibiwa, ni baada ya nini? Swala ya fardhi. Wa ala al-muslim, na ni juu ya Muislamu. Wa ala al-muslim, na ni juu ya Muislamu katika kipindi hichi, an yajtahid, ajitahidi sana kwa Mwenyezi Mungu. Wa ala al-muslim an yukthir min ad-du'a fiha, ni juu ya Muislamu baada ya sala atulie pale, aseme na Mungu wake. Kama sasa ana matatizo yake ambayo alitamani aseme katika swala kwa lugha ya Kiarabu hajui, aseme pale baada ya swala, kuna tatizo lolote. Jamaa tunaelewana sijui? Pale mtu atulie, amuombe Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, Mungu atampa. Lakini imekuwa mtihani baada ya sala, salamu alaikum, watu wanatoka haraka haraka, watu wana mambo mengi nje, imekuwa msikitini pala pana joto kali, pana matatizo mengi, mtu hawezi kukaa, ana haraka zake nje, unakosa mambo makubwa mno, fursa dhahabia mtu anakosa. Inshallah tusimamie hapa. Kama kuna suala basi ningeomba yaje baada ya adhana. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaika. Wallahu a'lam.